Golikipa wa Chelsea Robert Sanchez kwa sasa ana asisti nyingi kuliko Florian Wirtz, nyota huyu wa Majogoo Jiji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa kwenye kikosi cha Liverpool, lakini mpaka sasa bado hana asisti yoyote kwenye ligi ya pale nchini Uingereza. Lakini Robert Sanchez leo amejipatia asisti yake kwenye bao la Joao Pedro, bao la pili, bao la kusawazisha kwa vijana wa Chelsea. Mambo yalikuwa magumu tu kipindi cha kwanza, game ilisoma 2-0. Nick Woltemade, Mjerumani huyu ni kama anaithibitishia dunia kwamba Alexander Isak kuondoka pale Newcastle basi sio shida kabisa kwa Eddie Howe. Leo akipiga kazi kweli kweli kutia chuma mbili kibindoni, huyu jamaa basi ana moto kweli kweli, so probably anatoa kama alert kwamba yeye pia ni wa moto. Lakini Chelsea kupitia kwa Reece James aliweza kurudi mchezoni, game ikisoma 2-1 kwa free kick sport. Foul fulani hivi ya kuzungumzwa hapa, tunarudi pale pale kwamba professional players kuna muda wao wenyewe wanazibeba timu zao. Ndio Reece James leo akitia chuma, game ikisoma 2-1, na baadaye basi Joao Pedro kwenye touch fulani hivi ya viwango vya lami, pigwa mpira mrefu sana akapiga touch ya kibabe na kabisa, huyu mchezaji ni wa Kibrazili, anazama ndani anatia chuma, game ikisoma 2-2. So Chelsea ni kama wamepata sare ya kuforce wao ndio wamesawazisha. Jana Newcastle kushikilia bomba ndio imekuwa changamoto na mambo yamekuwa magumu, adhabu hizo zikitolewa na vijana wa Chelsea hao wawili kufanya game isome 2-2. Na game mbili za mwisho Chelsea alikuwa hajafurukuta mbele ya Newcastle kwenye dimba lake la nyumbani. So mara baada ya kupata hii sare, somehow ameonyesha kwamba yeye pia ana uwezo wa kubatu na hawa vijana, akaonyesha ugumu kweli kweli. Enzo Maresca to the world. Bwana Clan Sports to the world.